Unakuwa ni mwenye kusomea kwa kuangalia, ni mwenye kusomea kwa kuweka karibu ile halwa, kisha baada ya hapo unatia nia, ya Rab, hii ni halwa, ni kitu kitamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, baad. Ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli hii pendwa kabisa ya Jureej Mo Ruhaniyat, ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kukomenti. Naam, ima leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutazungumza kidogo tu kuhusiana na dua. Dua ndugu yangu ni silaha kubwa sana ya Muislamu. Dua ni silaha nzito sana. Alinipigia simu mtu mmoja katika ndugu zangu, katika wafuatiliaji wangu, katika wafuasi wangu. Simu nyingi sana zinaingia, lakini huwa mimi naangalia simu za watu wanaopiga simu, ninasoma kwa sababu kila siku mtu unakuwa unasoma, na hata mwalimu unapokuwa uko darasani, basi mashallah ni kwamba unapofundisha alilmu yazidu bi infaqihi, yani elimu inazidi, huwa inazidi kwa kuitoa kwake. Unaona, wayankusu ala tarki al infaq, lakini huwa inapungua na inaporomoka kwa kuacha kuitoa. Sasa leo nitafundisha au nitatoa somo kidogo kuhusiana na wale ndugu zangu ambao walikuwa wakipiga simu sana kuhusiana na suala la dua, dua hizi za kuweza kuweka mambo safi, mambo ya mapenzi. Naam. Mapenzi ni nini? Mapenzi ni kutaka au mapenzi ni kile kitendo ambacho unakuta mtu na mtu wamekuwa katika hali ya umoja, au mtu amekuwa katika hali ya kumkubali na kumpenda yule au kile kitu ambacho anachokipenda. Ni ina tafsiri lakini ina maelezo mapana na marefu, lakini kwa ufupi mapenzi alhubu ni kile kitendo cha kupenda katika moyo ya kitu au mtu au jambo fulani, ukakipenda au ukapenda kwa moyo, sio kupenda kwa maneno au kuzungumza tu napenda kitu fulani alafu unakuwa upo katika hali hiyo, basi hayo sio mapenzi. Sasa mimi mapenzi tunayokusudia hapa ni mapenzi baina ya mtu na mtu. Naam, alinipigia simu mtu mmoja katika ndugu zangu. Kwanza kabisa niseme barakallahu fikum nyote mnaopiga simu. Wamepiga wengi sana, lakini hii simu iliyoingia ya huyu nimeona nitoe, lakini nielezee hali ya kuwa ni faida kwa watu wengine na watu wote. Niliwahi kutoa somo kuhusiana na suala la mapenzi. Mapenzi ya kuweza kumpenda mtu au wewe kupendwa na mtu au na watu. Je, somo hili ni somo ambalo limetrendi sana. Ni somo ambalo limekuwa ni lenye kuenea na watu wengi wamekuwa ni wenye kulifanyia sana, na nimepigiwa simu sana, wengi wakiwa wananiuliza kuhusiana na somo hili. Ni somo gani? Somo la kuchukua halwa au kitu chenye sukari au tende na ukaisomea na ukaifanyia vya kuifanyia, kisha ukampa huyo ambaye unayemhitaji. Aliuliza swali mtu mmoja akasema, ya Sheikh, nimeweza kufanya hivi kumfanyia mtu wangu. Mtu tunayekusudia ni mume au mke. Ndio kitu na vitu tunavyokusudia. Hatukusudii vitu vibaya, hatukusudii mambo mabaya. Ukifanya hayo utajua mwenyewe. Na ninaomba Mungu wale ambao wanaofanya katika hali ya kupelekea katika maasi, kwanza kubuli na kabuli, na swala hilo lisiwe mapenzi, liwe ni uadui. Lakini sisi tunachokusudia ni kuunganisha baina ya mke na mume. Wapo wanaume, wapo wanawake wanaowasaliti wenzao pasi na sababu ya msingi, kwa sababu tu nje kuna Mtu ameweza kujitokeza. Sasa tunachokikusudia hapa ni kwa ajili ya kutengeneza nyumba zetu. Naam, tunamuomba Allah tabaraka wa taala, kisha baada ya hapo kwa kutumia hizi asbabi ukachukua halwa. Halwa ni kitu kitamu. Nafikiri ninapozungumza halwa ni kitu kinachojulikana. Au utachukua tende au utachukua sukari, lakini kuna maneno utakuwa unayafanya ukifanya rejea katika darasa yetu tuliyoitoa. Kuna maneno na mazungumzo na nia utakayokuwa unaitia pale, lakini kuna maneno katika surati Insani au Dahar, hal ata ala al-insan, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an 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 basira. Hii neno sami'an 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 basira unamalizia, ni jambo ambalo wengi sana mashallah, bila kudanganya, bila kuwa mchechefu wa shukurani, somo hili watu wengi sana wamenitumia sadaka, watu wengi sana wamenitumia shukurani, watu wengi sana wameninunulia vitu mbalimbali, vitu vingi na vya thamani kwa hili somo. Na watu wanapiga, mtu ananipigia simu ananiuliza, na ninamuelekeza na namfungulia kama kuna siri kidogo au kuna jambo fulani. Lakini uzuri wa haya masomo yetu si huwa hatufumbi. Ni masomo ya siri, ni masomo ambayo sisi huwa hatufichi. Utasoma samian, kila ukifika pale samian utasoma hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian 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 mara saba, kisha basira unamalizia. Unakuwa una mwenye kusomea katika mazingira yale, unakuwa ni mwenye kusomea kwa kuangalia, ni mwenye kusomea kwa kuweka karibu ile halwa. Kisha baada ya hapo unatia nia, ya Rab, hii ni halwa, ni kitu kitamu, hii ni sukari, hii ni tende, hii ni pelemende. Basi ninaomba mpenzi wangu huyu atakapotumia kula, basi anisikie, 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 nipende, anipende kama ilivyokuwa tamu hii kitu. Kwa hiyo nilikuwa nasherehesha hapo inshallah. Kwa wale ambao walikuwa na maswali kidogo darasa kitu hicho, karibu sana kuwa ni mwenye kufuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.